Leo nakuja na mambo mawili tu madogo kuwakumbusha kwamba timu sasa iko tayari na tumepoteza mechi mbili mfululizo. Kama uongozi wa klabu ya Simba umetafakari, umeona nini cha kufanya, umezungumza na staff wa benchi la ufundi, umeongea na wachezaji chini ya uwenyekiti wa mwenyekiti wetu wa bodi Mheshimiwa Mohamed Dewji pamoja na CEO na viongozi wengine wa bodi. Kuteleza sio kuanguka. Hii ni klabu ya mpira. Haipo klabu ya mpira ambayo itacheza milele bila kufungwa, lakini kwa ukubwa wa klabu ya Simba kufungwa mechi mbili ilikuwa ni disaster. Lazima kulikuwa na hatua zichukuliwe, lazima kulikuwa kutolewe mwongozo mpya wa kuipeleka mbele klabu ya Simba. Trust me, mwana Simba, it will never happen again, insha Allah. Tunakwenda kucheza mchezo wa kesho na Mwadui tukiwa na nguvu kubwa sana, nguvu ya kwenda kupambana kuzitafuta points tatu, nguvu ya kwenda kupambana kuhakikisha ubora wa kiwango chetu uwanjani unaonekana tena. Amezungumza captain, ameomba radhi kwa niaba ya wachezaji, viongozi wamesema, na mimi msemaji wenu nimesema. Niwaombe wana Simba, kesho kwenye dimba la Uhuru saa 10 alasiri jioni, tuwahi mapema kabla muda huo, tuje kushangilia timu yetu, tuje tuwape moyo wachezaji wetu. Kiingilio ni shilingi 5,000 mzunguko, 10,000 VIP B na 15,000 VIPA.